Kuna hawa wadada ukigombana nao tu kidogo, wakiona hawana cha kukwambia, hawana cha kukuumiza, wanaanza kujifanya, "Oh, zaa kwanza, mbona uzai, sijui ni nini." My dear, eti kisa wewe umezaa litoto lako huko, umetelekezwa, umekuwa single mother, basi ndio unahamasisha wenzako pia wawe masingle mother. My dear, kuwa single mother kutokuwa single mother ni mipango ya Mungu, lakini unatakiwa wewe binti ujifikirie mwenyewe katika akili yako, ujipange kwanza kabla ya kuzaa. Wewe ulikurupuka, ndio maana sasa hivi umekaa hapa unaombaomba, umekaa hapa umemtelekeza mtoto wako, hatujui hata yuko wapi. Eti hivi unajua maana ya kuitwa mama? Kuitwa mama ni heshima, na hicho cheo cha ukuwa mama unatakiwa ukitendee kazi, sio unamleta kiumbe cha Mungu kinakuja kuteseka hapa duniani. Mungu hajakupa hicho kiumbe ili kije kiteseke. So wasichana wenzangu, usishawishike kuwahi kuzaa wakati wewe bado hujajipanga maisha yako. We never know kwamba utakuja kuzaa na mwanaume ambaye anajiweza hawajiwezi. Watu hawatabiriki. Mtu anaweza kawa anajiweza kimaisha, lakini pia mtoto wako asimsupport. Mifano tunaiona mtaani. So zaa pale ambapo wewe uko tayari, lakini eti kisa fulani kazaa basi na mimi nizae. Hatutokei kwenye ukoo mmoja wala familia moja. Punguza ushauri kwenye maisha ya watu. Nyoko we.